Achukizwaye aendelee kuchukizwa, na apendaye aendelee kupenda.
He whom is offended, let him be offended. And he who loves, let him continue loving.
Mungu wetu ni yule wa zamani.
Our God is an ancient God.
Apendaye aendelee kupenda, na achukizwaye kwamba tunahubiri dhambi mno, haya aendelee.
He who loves, let him continue loving. And he is offended that we preach about sin so much, let him continue.
Tunahubiri Yesu,
We are preaching Jesus.
maana Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
Because Jesus is the same yesterday, today, and forever, and forever, and forever.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Ukijaliwa kulisadiki neno,
Should you be unable to believe and to be certain?
kuwa na hakika. Baba huyo akajaliwa kusadiki,
This noble man was unable to believe.
ndio hata leo wewe ukajaliwa kusadiki la Yesu.
Today, if you are unable to believe that of Jesus, amen.
Amen. Kama alivyosema katika Yohana
As he said in John
14:13 mpaka 14 tena.
14:13 to 14,
Anasema, ninyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
he says, and whatsoever I shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
Tena anakaza tena, mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Again, he says, if he shall ask anything in my name, I will do it. Okay?
Ni nani anayesema hilo?
Who is saying this?
Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Alafu ujaliwe kusadiki hilo, uombe na usadiki hivyo, uondoke na uamini nimepata, na umkiri yeye nimepata.
Then you'll be able to believe it. You ask and believe that. You live believing that I've received. And you confess him, I've received.
Kinasema vitakuwa vyako, vitakuwa vyako, iwe ni jioni, iwe ni kesho.
He says it shall be so. It shall be so. Be it in the evening or the following day.
Lakini yuwapi aamini?
But where is he that believes?
Unaomba tu kwa jina la Yesu, maana kinasema tuliambiwa tuombe kwa jina la Yesu.
You just pray in the name of Jesus, because it says that you pray in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake mkiomba mkiwa na hakika.
The meaning is, when you pray, being certain.
Maana kama jina la Yesu, kila watu wanaomba kwa jina la Yesu.
Because if it's to pray in the name of Jesus, everyone prays in the name of Jesus.
Maana yake mkiomba kwa jina langu, maana yake mkiomba kwa jina, mkiwa na hakika na mimi.
It means that when you ask in my name and you are certain about me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo.
Read unto us.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Basi
And whatsoever I shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. If ye shall ask anything in my name, I will do it.